Yo, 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 welcome to the show. It's the Watawik universe, now you know. From the streets of Nairobi to the world we go, where the stories drop heavy and the vibes flow. We talk life, we talk hustle, we talk the real. No filters, just truth, that's the deal. From the heart of Kenya, we keep it raw. So tune in, fam, and let's break the norms.
Kuna kitu nilisoma mahali ilikuwa inauliza ati who are true Christians? It was just a question.
What?
Okay, I tried to think about hiyo kitu, nikafikiria maybe the true Christians ni wale watu walikuwa Antioch at the time of hiyo kitu ilikuwa,
Hao ni true Christians ama ni original Christians?
yeah, the original Christians.
Hao ni original.
Hao wengine ni borrowed
Hao wengine sasa ni photocopies.
photocopies.
Yeah. Because hao wengine waliconvertiwa afterwards.
Mbona
Like Christianity basically when you come up na idea ni the 11 disciples.
sasa okay, wenye walikama up na the idea, wenye waliamua kuform, those are the kama, acha tuseme tu kama haukuwa Antioch, we ni borrowed Christian,
We ni borrowed ama we ni photocopy?
photocopy.
We ni photocopy. Christian copy. We ni Christian copy.
But do you think but si mbaya, si ndio?
Yeah, but I don't think this.
But I think pia kitu ya kwanza inafaa ikuwe, if you are a photocopy Christian, unafaa kwanza ukuwe unafuata hiyo kitu from a point of knowledge, si ndio?
Usikuwe tu eti photocopy, lakini we ni photocopy hata ujui umetoka original, umeoriginate wapi.
Do you know, because yeah, do not just say amen na haujui mbona unasema amen. Do you know there are people who even read the Bible but they don't even, hawajawahi hata angalia history ya Bible iko aje.
Si ndio?
They've never, wajawahi angalia, wajawahi jiuliza why kuna some Bibles zenye ziko na more books than other Bibles. Kuna so many different versions zenye zina
Like basically tuseme tu everything from especially kwa Christianity, watu waache kuangalia vitu zikuwa black and white, like it's either good or bad, it's either
I don't, of which I don't think ni mbaya juu
it's not bad, but kuwa hapo ukiwa na kitu ukikuwa unajua something else, like usikuwe tu unafuata blindly.
ku appreciate, yeah, una wakisema ruka unaruka. But I think even if you do some follow up, utapata kuna a lot of things zenye ni mzuri ziko hapo ndani. In actually the structure ya Christianity ni perfect, is a perfect way ya kulead mtu kwa spiritual path, but not everything, but most of it. Ya maana I think for you kukuwa Christian lazima tu uappreciate the fact that ni hiyo kitu inakulead.
Unajua the fact the problem comes, unajua saa zingine the shepherds are the problem, it's not the sheep, the fault of the sheep. Like
So, mimi I don't think sometimes the shepherd is the problem. How did you come to know that the shepherd is the problem?
because I stopped being a blind sheep.
You stopped. How did you stop? Sasa ni wewe mwenyewe.
So but sasa unajua like ingekuwa the shepherd is not bad. Unajua shepherd aki lead kondoo kwa shamba ya mtu, hiyo itakuwa shepherd amezilead hapo, na the minute zinaleadiwa hapo, kuna ile sheep yenye itaona hapa kuna nyasi nzuri, so I'll just settle here. Na kuna sheep nyingine itaangalia ione hii haikai ile nyasi yenye tumezoea kukula, so there is a possibility, yeah.
One or two things.
Na ikiangalia angalia inaona ukweli tuko kwa shamba ya watu, so I think it's the same thing.
But anyway,
We use things to our advantage.
To our advantage, man.
Yeah, just like we act for our advantage, to our advantage.
Okay, wanasemanga if something is working, don't touch it. Wanasemanga kama inafanya kazi, usiguze, ukiguza hapo ndio umeharibu.
Iwache. What?
We, if it is working, don't touch it.
Utaharibu. Leave it.
Just leave it, let it flow.
Me.
Hadi time itagonga mawe pam. Hata
Ijisimamishe yenyewe.
unaonaga hata mashini yako kaa inafanya kazi vizuri, haunanga maswali, but ile time itahang ianze, ai, unashangaa
Aushughulikagi nayo, itaanza kuhang. Hapo sasa ndio unaanzaga kutafuta antivirus na
hapo, unasema kwani kwani ni nini, kwani msee amefanya nini? Yeah.
yeah.
So if it is working, just leave it, don't touch it. But don't just leave it, unaendelea kufanya upgrades pia. Yeah, sasa tunaiwacha tu.
True, true.
As in kuilive ni kumaanisha usi stop, iongezee. Anyway guys, let's cut this and it's been another episode na hii ni nini What Are We
What are we? Podcast.
Podcast.